Wadhakara alayhi salatu wassalam ar-rajula yutilu as-safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samai ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalika. Ni hadithi tumeeleza mara nyingi. Mtume sana maeleza kuhusu huyu bwana ambaye ana kila sababu katika sababu za kukubaliwa dua. Yuko safarini, safari ni katika sehemu kukubaliwa dua. Tena shakli yake aonyesha mtu dhaifu, nywele matimtimu, ana vumbi, tena amenyanyua mikono yake juu, na Allah subhanahu wa ta'ala yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. Allah yuona haya kumrudisha mja wake mikono yake anapomnyanyulia bure tu, amrudishe sufuri. Allah aona haya kwa mja wake. Lakini pamoja na hayo asema ya Rabbi ya Rabb, atawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulezi wake, lakini chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni haramu, mavazi yake ni ya haramu, bali ameleleka katika haramu. Fa anna yustajabu lidhalika, huyu akubaliwe vipi maombi yake? Na yeye hii ndiyo hali yake. Ay kaifa yustajabu liman kanat hadhihi haluhu, vipi ataitikiwa maombi yake mtu aliye na hali kama hii? Walihadha qala ba'd as-salaf man sarrahu an yastajiba Allahu da'watahu falyutib mat'amatahu, yoyote anayependelea na kufurahishwa Allah amkubalie maombi yake, basi na ale riziki ya halali. Riziki yako ikiwa ni ya halali, basi utakubaliwa dua yako. Fahadha babun hariyun bitajiri almuslimi an yu'na bihi tafaquhan wa amalan. So huu ni mlango ambao ni zaidi yatakikana mfanyabiashara wa Kiislamu awe ataushughulikia sana, kuufahamu, kuusoma na kuutendea kazi. Fala yudkhilu ala nafsihi min at-ta'ami wash-sharabi shay'an illa ba'da tafaqquhin, asiingize katika nafsi yake chakula wala kinywaji chochote kile mpaka baada ya kuelewa, kusoma, kufahamu. Fa idha kana tayyiban ta'imahu wa sharibahu, ikiwa ni kizuri ni cha halali basi kula, kunwa, fanya ibada. Allah amekufungulia, kula, kunwa vizuri vizuri, fanya ibada. Usiwasikilize wale mahasidi. Kuna baadhi ya watu akimwona mtu kwa mfano kila mwaka ana ibada yake, kwa mfano yenda haji ama yenda umra, au akamwona alisha maskini au ajenga misikiti kwa mfano, kila wakati akimaliza msikiti mmoja ajenga mwingine. Kuna baadhi ya watu tunaona wakizungumza misikiti ishatosha, kisha wakwambia kuna watu kadha wa kadha. Kuna wengine kwa mfano wakwambia kuna watu bwana hawajaoa, wewe unketi ukienda haji tu kila mwaka, si asidi wewe. Sasa yeye yule mwingine hajaoa, jukumu lake ni nini? Nani aliyekwambia kuwa atakwenda kuulizwa mbele ya Allah kwa sababu mtoto wa jirani hajaoa yeye kwenda haji? Mbona hasidi? Sasa kuna baadhi ya watu wako hivyo. Mtu akwambia misikiti intosha, intosha vipi misikiti? Wakati misikiti mingi mnao nyinyi makhurafi, hamtaki sunna ienezwe, mwazuia hajara athara, mwazuia watu kueneza sunna. Wacheni watu wa sunna wajenge misikiti. Unaona misikiti ikijengwa ya sunna ni kheri, ni neema. Kwa utakuta kwa misikiti iko mingi, waje kutujengea msikiti hapa, kisha watauita ule msikiti wa sunna masjid ad-dirar. Yenu imeshinda masjid ad-dirar, masajid yushrak fiha billah subhanahu wa ta'ala. Nyi misikiti yenu mpaka inakuwa kama disco, watu ndani wapiga matwari, wacheza, wafanya nini. Nyi mmegeuza misikiti kuwa disco, waliyadhu billah. Kwani watu hawaoni haya ama hawasemi? Hamjaona watu wazima wamekaa mbele msikitini wacheza cheza bwana, waimba, alafu wasingizia tukicheza si ajabu, wanacheza mahabashi, wanacheza chakacha, jamaa wanacheza viuno na kucheza mabega, mkono mkofanya kama mkongojo hivi, mtu wazima mmeketi kama bana, nasallallahu alafia wassalam. Kisha mwasema misikiti ntosha. Hii misikiti yenu hamtaki sunna ziingie nyinyi.
Kwa watu wa sunna wajenga misikiti ili wafundishe watu sunna. Na kuna watu katika hii misikiti waitaka sunna, lakini wale jamaa wazuia, hawataki watu wasome sunna. Na wewe uliwaona jambo gani la kheri wakaamrishwa katika sunna wakakubali hao makhurafi? Kwa wacheni uhasidi, jengeni misikiti, muwape vijana wa sunna na muwape nafasi wasomeshe. Waislamu waijue dini ya Uislamu ikisawasawa ni hii, si feki feki. Watu ndani ya misikiti bwana bila ya haya bwana, wapiga ngoma bwana. Kuna misikiti mingine mpaka weka piano, weka inaitwa nini lile gita sijui nini ile lawekwa pale bwana, watu wapiga bwana bila ya haya bwana. Watu wacheza taarabu ndani ya msikiti. Nimeona clip moja juzi, Bahafidh amekaa chini hivi, kisha vijana wawili tena, yani kwa sababu ile nyimbo sema salla ala swali wa Mtume sallam, lakini apigwa kama tarabu ya kihadhara ile, kisha jamaa wateza tu tu tu, yanka angalia tu furahi pale, angalia ndo dini. Afu mtuambia misikiti imetosha. Haijatosha. Misikiti ya sunna ni michache. Kila mtaa uingize msikiti wa sunna. Hao kuja kufarikisha watu. Naam, tumekuja kufarikisha baina haki na batil. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Wewe na Qur'an imeteremshwa kwa nini? Furqan ifarikishe baina ya wale watu wa haki wajulikane na hao watu wa batil wajulikane. Sasa nyinyi misikiti ya sunna ikiingia katikati yenu huwa yafarikisha baina ya haki na batil, ndio hamtaki. Mwataka watu wabakie wajinga siku zote. Kwa Allah akikupa mali, kula kizuri, kunwa kizuri, piga mandi wataka kula, biriani kula, pilau kula, kukatazwa. Wala tusrifu wakulu washrabu wala tusrifu. Asije mtu akaja kwambia watu wala sima na papa, wewe mketi wala pilau. Sasa ndo nini? Nile kunazi na uwezo nao. Nao uwezo Allah amenipa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah yuwapenda kuona athari ya neema zake alizokupa juu yako. Nunua gari nzuri, si kila siku paka umekuwa rafiki yake makanika. Nunua gari mpya yako. Nini? Allah amekupa, alhamdulillah, nunua. Usifanye israfu tu. Lakini tumia maadamu ni halali, tumia ya akhi, kukatazwa. Upande wa pili, wa idha kana haraman au mushtabihan tarakahu wabtaada anhu, ama ikiwa ni ya haramu, biashara ya haramu, ama kuna dukuduku ndani yake, achana nayo, ajiweka mbali nayo. Lianna min al-usul athabitati indahu, sababu katika misingi ambayo imekuwa imara kwake yeye ni msingi gani? Tibul mat'am, kula chakula cha halali. La yusawimu fi hadha al-asl, kwa hafanyi mchezo wala kufanya yani kujaribu katika nini, katika msingi wake huu. Bal huwa indahu min al-umuri athabitati ar-rasikha, bali kwake yeye ni katika mambo ambayo yamethibiti, yamekita mizizi. Hapa hakuna mjadala juu ya hilo. Qala falyuhafidh at-tajir al-muslim ala hadhihi ar-rakaiz al-arba'a, basi achunge mfanyabiashara wa Kiislamu misingi hii minne. Wala yudayyi'u minha shay'an, asipoteze chochote katika misingi haya iliyotajwa katika hadithi hii. Waliyahdhar min ash-shaytani wan-nafsi al-ammarati bis-su, na tahadhari kutokana na shaytan akamshawishi akaingia katika haram, ama nafsi inaoamrisha uovu. Utawachaje biashara ile bwana? Wewe mbona unataka kuwa mjinga bwana? Watu wote wafanye, wewe tu chukua hiyo, si wache, angalia utapata faida hii, lakini haram, chunga. Fahuwa maidanu tamhisin lilakhlaq, biashara ni uwanja wa kusafishwa watu wakajulikana ni nani wa kweli na nani waongo katika tabia zao. Qala wala yadhurru almar ma fatahu min ad-dunya ma dama muhafidhan ala hadhihi ar-rakais, kwa haimdhuru mtu kile alichokikosa katika dunia maadamu achunga misingi hii, maadamu achunga nguzo hizi zilizotajwa katika hadithi hii. Kama taqaddama fi wasiyati an-nabi sallallahu alayhi wasallam fa innahu sayafuzu bil aqibati al-hamidati fi ad-dunya wal akhirah, kama ilivyotangulia katika wasia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Akifanya hivyo basi atafaulu kwa mwisho mwema mzuri hapa duniani na kesho akhira. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.